فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abla hamdin wa askahu wa ashmalahu wa anmahu wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako Ada Zetu katika Ramadhan. Basi najua umefunga saizi na bado unasubiri iftari inshallah. Basi ningependa utumie fursa hii kujua ada au tamaduni tofauti tofauti zinazohusiana na nchi ambazo zinazungumza Kiswahili. Basi leo inshallah tuko na nchi ya Kenya. Tutaizungumzia nchi ya Kenya vipi wanavyofanya katika Ramadhani, yani mambo wanayofanya, na tutajaribu kukosoa baadhi ya mambo ambayo watakuwa watu wanapenda kuyafanya, wewe kama mtazamaji unapenda kuyafanya na pengine sio mazuri kwako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi nipo naye Sheikh Abu Najma na nipo naye Sheikh Omar. Sheikh Abu Najma anatokea Nairobi na anasomea Dirasatul Islamia kutoka International University of Africa ambayo iko humu Sudan, na Sheikh Omar naye yupo Pwani, naye pia anasomea sheria katika International University of Africa. Karibuni, nadhani sio mara ya kwanza nyinyi kuja Africa TV, nadhani tulikuwepo kabla ya Ramadhani, pia tulikuwa pamoja na sasa hii tuko ndani ya Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu amewajalia tumekutana tena mara nyingine tena. Karibuni sana. Pengine niwapatie nafasi muwasalimie watazamaji wetu kabla tujaanza mada zetu.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wasikilizaji na watazamaji, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atuwafikishe tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala atupatie nguvu ya kufanya ibadat, na Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye matatizo amuondolee, na kila yule ambaye ni mgonjwa Allah ampatie shifaa. Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik tuweze kufunga kama alivyotuamrisha na anavyoridhia ye Allah.
Amin. Shukran sana. Naam, Sheikh Omar, pengine waamkue watazamaji wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji popote pale mliko.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamesikia salamu zenu na wamezitikia. Naam, tunazungumzia Kenya, bado tupo Kenya, tunaizungumzia Kenya na wana Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Najua nataka kuuliza kuhusu chakula lakini msije kidogo matumbo ya kanguruma sasa hivi mko kwenye saumu bana.
Aino sasa.
Naam, pengine niulize Kenya chakula chao, yani staple food ama chakula kinacholiwa sana Kenya ni kipi? Alafu tuambie na Nairobi pale ni chakula gani kinachopendwa zaidi, Sheikh Abu Najma?
Naam.
Mwanzo tuanze na Kenya kwa ujumla kwanza.
Kenya kwanza, kama unavyojua makabila ni tofauti.
Ndio.
Chakula cha Wakikuyu mfano ni githeri, kuna mukimo, kuna ngwashe, unaona?
Sasa
Kuna Wakamba wana chakula yao, ndio naeleza, kuna Wakamba wana chakula yao mudhokoi, kuna sehemu ya kule Kisumu na nini.
umetuchanganya hapo sasa. Aha.
Kwa hivyo Kenya inakuliwa chakula tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mfano ile chakula ambayo inakuliwa nchi nzima ama inazoeleka nchi nzima, sio ndio swali. Inakulika ugali yani.
Ugali.
Ugali, naam.
Sasa ugali kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu wanaita asida, sio?
Asida, naam, asida.
Sasa. Naam, shukran sana. Pengine nije kwa Sheikh Omar Pwani kule. Tushaambiwa Kenya nzima yani chakula kinacholiwa sana ni ugali. Na pengine huko Mombasa sijui pengine labda mnakula full sana. Nini yani mnachokula kule Mombasa?
Mombasa sana sana pwani, yani nikijumlisha pwani wanapenda kula wali.
Wali.
Wali, fahamu.
Wali, unajua kuna wali mweupe, kuna wali ule pilau, kuna wali biriani, kuna wali ule kama sima lakini si sima sasa wali upi yani?
Pilau, kuna biriani, fahamu. Wali wa nazi. Wali kwa ujumla wa pwani wanapenda wali. Tukiangalia wali pilau, tukiangalia wali biriani, lakini sio ule wali ambao mkakaa Unga kama shendea ule wali kakaa ugali ule ushikana shikana ule, sio huo. Wali ambao unapendekezwa sana upande wa pwani ni wali pilau, wali mweupe, wali ambao yani ukiushika hivi mwenyewe unashikika yani vizuri.
Watu wamefunga bana, taratibu, yani usije ukaleta mambo ya kutisha.
Unafahamu? Ndio. Wali wa nazi, unafahamu?
Ndio.
Wali wa nazi, pilau, biriani, biriani ya kuku, unaona? Biriani ya nyama, biriani ya mayai. Wana vitu kama hivyo yani.
Khalas, tosha tosha bana.
Ndio bwana.
Mimi pia ushaanza kunitatiza yani. Pengine Sheikh Abu Najma, kabla sijakuuliza swali langu la pili, umetaja ugali kuwa ni ndio chakula cha Wakenya wote, lakini pengine Nairobi pale, yani mimi kwa mfano, kuna Muislamu anataka kufuturisha watu, ushaona amejitolea ama saizi anatuangalia, lakini kwenye akili yake anataka kufuturisha watu siku fulani. Sasa pengine utamshauri awaandalie watu.
Naam, kama nimetaja hapo mwanzo, ukiangalia mfano Kenya kwa ujumla, kuna vyakula tofauti na ugali ndio chakula ambayo watu wengi wanakula na wamezoea, ni kama staple food yani.
Ndio.
Na kama nilivyotaja pia mwanzo ya kwamba utamaduni wa Uislamu ni kama moja. Mfano kama alivyosema Shekhe, yeye yuko Malindi, watu wafuturu na biriani na pilau na hiyo. Hata Nairobi ni hivyo hivyo, manake Uislamu ulianzia Mombasa na culture ile imetoka kule, utamaduni na nini. Kwa hivyo hakuna tofauti. Ile ile ambayo sambusa ya uzwa Mombasa utapata Nairobi, ile kitumbua iko pia, ile wali wa nazi iko.
Hii madam chakula hebu tuimalizeni jamani, maanake la mimi kidogo hapa mshanitatiza.
Unaona?
Sasa
Na wale wale watu wa Mombasa wako Nairobi, na wale wale wa Nairobi wako
wako Mombasa.
Kabisa kabisa.
ima kikazi ama kimakao na nini. Kwa yule utamaduni umeenea, culture ikawa moja, vyakula vikawa moja. Kwa hivyo Waislamu kwa jumla sehemu yote wao wanakula mchele kama haujapikwa, ukipikwa wala watu.
Sawa sawa, shukran sana. Naam, Sheikh Omar, swali langu ni kuwa sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, pengine Muislamu angependa kujua katika masala ya Kenya, Waislamu wako katika hali gani, yani kiimani, kinini, yani huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu peke yake, achana na wasiokuwa Waislamu, Waislamu wako vipi
Katika hali ya imani kwa ujumla.
kwa ujumla yani?
Yani mashallah, yani tukiangalia upande wa Waislamu kwa ujumla, tukiangalia imani, tukiangalia upande wa ibada vile zinavyotekelezwa, mashallah, tukiangalia upande wa ibada misikiti hujaa. Ikifikia Ramadhani mashallah misikiti hujaa. Hata saa nyingine ukichelewa kidogo tu waswali nje ya msikiti.
Yani kweli.
Unafahamu? Alafu tukiangalia upande wa muamala vile watu yani huchukuliana na mambo kama hayo, watu mashallah yani akhlaq huwa vizuri sana. Unaona? Mtu yani alikuwa ni Muislamu, yani Muislamu, lakini yeye tabia zake yani ukiangalia wakati si Ramadhani na ndani ya Ramadhani ni mtu tofauti sana. Anakuwa mtu mpole, mtulivu, ni mtu yani amani. Kwa hivyo Uislamu na Waislamu kwa ujumla wakati wa Ramadhani kuna amani, unaona. Na upande mwingine yani tumeangalia upande wa akhlaq na upande wa ibada. Tukiangalia upande wa imani, imani za Waislamu ukifika wakati wa Ramadhani ambao ni sasa yani tupo, unafahamu, imani upanda sana. Watu Qur'ani husomwa kwa wingi, unaona, watu hutoa sadaka kwa wingi, unaona. Mtu ako radhi aache chake, unaona. Wa ala anfusihim walau kana bihim khasasa, unafahamu. Mtu ana uzito lakini bado anamwachia mwenzake kwa sababu ya imani vile imekuwa nzito. Sasa mambo kama haya.
Sawa sawa, shukran sana. Naam, ndugu yangu Abu Najma, sasa tuje katika tamaduni zetu, yani ni mambo gani yani haswa ni maalum kwa Wakenya wakati wa Ramadhani peke yake, mambo ambayo pengine wanapenda kuyafanya Ramadhani peke yake? Na sasa hii imetokea kwa Ramadhani iko katika mwezi huu wa nane, mwezi wa nane na wa saba, yani shule zinafungwa Kenya kama sijakosea, mwezi wa saba huwa shule zinafungwa, watoto wako nyumbani wanaifungia Ramadhani wakiwa nyumbani, alhamdulillah. Sasa pengine mambo gani ambayo ni maalum hufanyika wakati wa Ramadhani peke yake kwa Wakenya?
Wallahi ni kwamba kidogo swali inakuwa ngumu kidogo, manake ni kwamba kama Waislamu ambao tumezaliwa Kenya, Sidhania kwamba kuna kitu ambayo inakuwa yani tunafanya ni maalum kama Waislamu wa Kenya, isipokuwa katika mambo mengi yanayo tunafanya sisi, nafikiri pia Waislamu wengine wanayafanya. Mfano zaidi ni ibada ya kuswali salatu tarawih, mtu baba mama na watoto kutoka kwenda kuswali salatu tarawih, kasatan mabinti banatu wanapata nafasi ya kwenda misikitini kuswali tarawih na mawaidha katika radio station, watu kufuatilia sana. Maanake unakuta zile radio station mingi ziko Kenya si za Waislamu na zile za Waislamu chache. Utakuta baadhi ya Waislamu pia wanasikiza hizi sana, wanasikia radio station ambazo si za Kiislamu. Sasa kitu inabadilika kidogo ni kwamba wengi katika Waislamu wanarudi katika Islamic radio stations na nini, unaona. Lakini hasatan hakuna, sijalahidhi ya kwamba kuna kitu sisi kama Waislamu wa Kenya tunaifanya special ama unique ama haifanani na.
Sawa sawa, shukran sana. Naam, swali langu tuko katika hapa hapa mambo yanayofanyika Ramadhani. Sheikh Omar, saa zingine ni utaona watu, mtu yani ashasoma Qur'an, ashamaliza juzuu. Sema bana, da utasoma Qur'an siku nzima bana, haiwezekani. Ashamaliza Qur'an, maana yake watu wako tofauti tofauti. Kuna mtu baada alfajr anamaliza ada yake ya kawaida, kama anataka juzu mbili juzu tatu, baada alfajr anapiga papa anamaliza. Yani hataki kuwa na deni deni, pengine amepanga kumaliza mtihani, kumaliza Qur'an. Kwa hivyo yani anapiga baada alfajr, yeye hacheleweshi, piga mpaka baadaye ndo anaangalia mambo mengine. Hasa hasatan vijana, kama ulivyosema mashule yamefungwa, utaona kijana keram, sijui kama unajua keram, sijui tunahitaji kizungu ama inajulikana keram kabisa, piga vile vidude.
Ni hiyo keram.
Kule ninapotoka mimi yani pwani, kuna masala ya kuwa keram halitolewi wakati wote, watu hawachezi isipokuwa Ramadhani. Yani Ramadhani ndio utalikuta lina vumbi. Ramadhani ya kwanza latolewa la kukuta kukuta, la nunuliwa poda, lenda kama la kupakwa rangi limepakwa rangi vizuri. Yani hivi sasa kuna watu wanatuangalia wengine keram liko hapo bwana, mtu asubiri biksha ndo anasikiza sikiza kidogo mawaidha mawaidha, apata mbili tatu arudi, mwenzake akitolewa pale na yeye aingie. Masala ya keram unaonaje wewe katika
Kwanza masala ya keram, si tukiangalia ni ama, yani kwa ujumla kabisa kuna keram, kuna watu hucheza karata, unafahamu? Kuna watu yani katika hizo hizo karata kuna watu hucheza karata kujifurahisha, lakini pia yani tukiangalia karata ndani ya Ramadhani, hata kama kujifurahisha, kuna mambo ya kheri mengi unaweza fanya kando na kucheza karata, unafahamu? Na hiyo keram,
wenyewe wasema madhumuni yetu bana, si ati tutacheza keram, swala ikifika tuenda zetu kuswali, baada ya swala tunarudi tunacheza keram. Hatuja kosea Mungu, hatuja pigana sisi kwa sisi, pale pale. Na mtu akikosa aweza piga subhanallah, amekosa yani. Yani wanakwambia kabisa vijana, sisi bana hatujafanya lolote, swala zetu tutapiga kama kawaida.
okay, tukiangalia kuna faraidh hizo ni yani, hayo ni lazima, ni bila shaka ni lazima wewe ufanye faradhi yako, yani usimamishe swala zako tano usimamishe, hiyo ni lazima. Yani ucheze keram usicheze keram, ufanye nini usifanye nini, lazima usimamishe swala. Sasa ni muhimu na ni mwezi wa tauba. Ramadhani ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa kukusanya mambo ya kheri, unaona. Ni mwezi ambao kama tulivyotangulia katika kipindi chetu kilichopita kabla ya Ramadhani, ni mwezi ambao usiposamehewa ukipita, kama vile Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, usiposamehewa madhambi yako basi wewe ni minal khasirin, unafahamu. Sasa wewe wakati wako bali ya kufanya mambo ya kheri, kusoma Qur'ani, unaona, ku dhikr, kumtaja Mwenyezi Mungu, unaona, kumtaja Mwenyezi Mungu popote pale ulipo unamtaja Mwenyezi Mungu, unaona. Tukiangalia upande, tukirudi upande wa maswahaba, Abubakar radhiallahu anhu, unaona, Abubakar alikuwa akimtaja sana Mwenyezi Mungu mpaka alikuwa kwa yani ulimi wake umezoea, akiingia chooni anaweka jiwe kwenye mdomo wake asimtaje Mwenyezi Mungu, kwa sababu Chooni si sehemu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ndani ya choo. Unafahamu? Sasa angalia sehemu, yani angalia ile sehemu au mawqif ambayo Abubakar alikuwa, na sio Ramadhani, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Ramadhani na sio Ramadhani. Wakati ambao si Ramadhani, anamtaja Mwenyezi Mungu. Sasa upande wetu wa mashababu, yani vijana wamekithiri sana na kucheza keram, kucheza karata, wengine wamezidisha kucheza kamari. Unaona, jambo ambalo halifurahishi, ambapo yani unaambiwa katika saba, wale watu saba ambao itakuwa kivuli, unaona, chini yao ama kivuli juu yao siku ya kiyama ni shabu nasha fi ibadatillah. Unafahamu? Yani kijana amekuwa ama amekuzwa katika ibada Mwenyezi Mungu, unaona, amekulia katika ibada Mwenyezi Mungu. Sasa kijana kama huyu yuko kwenye maukifu gani? Wewe unacheza keram, unaona, wakati ambao ni muda ama ni msimu ambao unafaa kufanya tauba, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume, kusoma vitabu vya dini, unaona, mambo ya kheri, kheri nyingi kabisa yani. Wewe unacheza keram, jambo ambalo halifurahishi kabisa katika mujtama wetu wa Kiislamu, hasatan upande ule wa Coast, Mombasa, Malindi, Lamu na sehemu nyingi nyingine ambazo ziko.
Naam, shukran sana Sheikh Abu Najma, narudi kwako hapo hapo katika masala ya mambo watu wanavyofanya wakati wa Ramadhani, yani ili kupoteza muda, wanasema wanavuta muda ili iftari ifike haraka. Unajua tukikaa hivi bana, iftari inakuwa saumu inakuwa kali, lakini ukipata jambo la kupurukusha purukusha ama jambo la kukufanya uwe busy kidogo, muda unasonga, ghafla unasikia mwadhini unafungua. Sasa kuna masala ya TV, yani kuna program sasa zingine watu yani kuna channels ambazo si za Kiislamu watu wanafanya kusudi. Watu wa Kenya yani kwa ujumla wa Kenya wote wameathirika na soap operas hizi za Kimeksiko na wapi, wanazipenda sana yani ni vitu ambavyo vina hit sana yani nchini mwetu, sijui yani nchi zingine, lakini nchi ya Kenya imeathirika sana na mambo hayo. Utaona yani wanazieka na yani kuna program mbaya mbaya ambazo yani huwezi kukaa na watoto wako mkaangalia. Alhamdulillah sasa kuna Africa TV unaweza kaa na watoto wako mkaangalia, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika, utaona mtu movie anasema bana hapa paka saini baada ya asri, basi paka magharibi hivi nikiangalia movie ya jisa moja inatosha. Anaweka anaangalia movie pale mwenyewe, angalie, ikifika saa 12 akafuturu. Je, watu kama hao utawaambia nini Sheikh Abu Najma?
Naam, mimi nasaha yangu kwa watu kama hao, ya kwanza ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia Ramadhani anasema ni ayyaman ma'dudat, yani siku zinaweza kuhesabika, adad, yani siku chache, 1, 2, 3, 4, 5, ime 29 imeisha au siku 30 zimekwisha. Kwa hivyo jambo la kwanza, ikiwa hizi ni ayyaman ma'dudat, ni siku chache zenye kuhesabika, falyattaqullah, wamwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na daima Muislamu akumbuke ya kwamba baada ya hii dunia kuna hayatul barzakh, kuna kifo, kuna maut. Na katika hadithi Mtume anasema min alamati saa mautu shabab, kama katika alama za siku ya kiyama ni vijana kufa. Wa min alamati saa mautul ghafla, yani watu kufa surprise, watu wamekufa ghafla.
Jana tulimuona TV Africa ame, ameenda. Subhanallah.
Na mfano ukiangalia, mimi nimehudhuria mazishi nyingi ambazo nimekwenda shekhe, ni kwamba mazishi mingi tumezika siku hizi ni hivyo. Jamaa amekufa katika usingizi, jamaa amepelekwa dispensary, alikuwa anafikiri ni kichwa, mara amelemewa kule amekufa. Unaona? Kwa hivyo ni masikitiko makubwa sana, na kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqtarabati saa wa hum fi ghaflati mu'ridun. Yani tuko katika hali ya kwamba watu wako katika ghafla. Unaona? Na msiba kubwa zaidi, hata mimi mwenyewe ushangaa wakati ile ambapo utakuta, imagine Ramadhani inaingia, watu wanapanga ligi za ball. Nyinyi mnacheza keram. Mtaani siku hizo unakuta ligi za ball zinachezwa Ramadhani.
Ndio.
Tena afadhali mtu akae acheze keram, hakuna kuhema wala hakuna kwenda mbio na nini. Lakini hebu niambie, mpira mtu akimbie, unaona ligi ile kabisa, unakuta baadhi ya watoto vijana watafungua Ramadhani, atakwenda atakunywa, wengine inawaribia saumu na nini, mwingine anachoka na kwa hawezi kusoma Qur'ani, na usiku hata swali salatu tarawih, Maanake atakula akule akunywe akunywe alale kabisa na ile uchovu na nini. Sasa kwa kweli mimi naona kwamba wanatakikana, yani nasaha ni kwamba Ramadhani si mwezi wa kucheza, na ndio naona mara mingi Ramadhani inataalaq na moto na pepo. Yani man soma Ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa, atakuwa peponi. Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban. Unaona, ni ima kusimama ama kufunga. Janna na nar, milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inafunguliwa. Sasa watu wakumbuka hizi vitu mbili ni kubwa, na watu wanaishi kwa ajili hizi vitu mbili kubwa, na Allah ametuumba ili ima tuingie peponi ama motoni. Na Ramadhani sababu yake ni kunusurika na moto na kuacha upuzi na kila aina ya maasi. Kwa hivyo watu wakikumbuka hizi vitu zitatusaidia katika kujirekebisha.
Inshallah, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, tupate istighfar kidogo, manake tuko katika Ramadhani inshallah, kisha tutarudi katika mapumziko inshallah.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت.